Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli yetu ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe, kisha kwa chini itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo ili uwe wa kwanza kupokea taarifa katika chaneli yetu. Asante.
Habari kubwa ya kimichezo ambayo tunakwenda kuiangaza siku ya leo ni kuhusiana na msimamo wa ligi kuu soka Tanzania bara almaarufu kama NBC Premier League, ambapo tunashuhudia msimu wa mwaka 2023 2024 ligi inanoga kwa jinsi ambavyo vilabu vinavyokutana vinavyopia ushindani. Sasa tunakwenda kutazama msimamo huu mara baada ya vilabu kucheza mechi za mzunguko wa 19, vilabu vingine vikicheza mizunguko 20, vingine vikiwa vimecheza mizunguko 18. Kwa hiyo ngoja tukautazame msimamo wa ligi kuu ya NBC kwa jinsi ambavyo kwa sasa unaakisi. Kabla ya kuendelea mbali, kama ni mshabiki wa michezo unao nafasi ya kwenda eneo la comment na kutuambia kwa upande wako msimu huu ni klabu gani ambayo unaiona itakwenda kubeba ubingwa wa ligi kuu ya NBC. Hebu shuka hapo eneo la comment, na kama unaipenda ligi kuu ya NBC kwa jinsi ambavyo inaendelea kwa sasa, like video yetu. Sasa ngoja tukaanzie kwa ile klabu ambayo inaburuza mkia. Klabu inayokamata nafasi ya 16 ni Mtibwa Sugar kutokea mkoani Morogoro, ambapo wamecheza mechi 18 wakiwa na alama 12 katika nafasi ya 16. Klabu inayokamata nafasi ya 15 ni Geita Gold kutokea mkoani Geita, ambapo wamecheza mechi 19 wana alama 18 katika nafasi ya 15. Klabu inayokamata nafasi ya 14 ni JKT Tanzania kutokea jijini Dar es Salaam, ambapo wamecheza mechi 19 wakiwa na alama 19 katika nafasi ya 14. Klabu inayokamata nafasi ya 13 ni Tabora United kutokea mkoani Tabora, ambapo Tabora wamecheza mechi 20 wakiwa na alama 21 katika nafasi ya 13. Klabu inayokamata nafasi ya 12 ni Mashujaa Football Club kutokea Kigoma, ambapo Mashujaa wamecheza mechi 20 wakiwa na alama 21 katika nafasi ya 12. Klabu inayokamata nafasi ya 11 ni Singida Big Stars kutokea mkoani Singida, ambapo Singida wamecheza mechi 19 wakiwa na alama 21 katika nafasi ya 11. Klabu inayokamata nafasi ya 10 ni Kagera Sugar kutokea mkoani Kagera, ambapo Kagera wamecheza mechi 20 wakiwa na alama 23 katika nafasi ya 10. Kwa upande wa klabu inayokamata nafasi ya 9 ni Dodoma Jiji Football Club kutokea mkoani Dodoma, ambapo Dodoma wamecheza mechi 19 wakiwa na alama 23 katika nafasi ya 9. Klabu inayokamata nafasi ya 8 ni Ihefu Football Club kutokea mkoani Mbeya, ambapo Ihefu wamecheza mechi 19 wakiwa na alama 23 katika nafasi ya 8. Klabu inayokamata nafasi ya 7 ni Namungo Football Club kutokea mkoani Lindi, ambapo Namungo wamecheza mechi 20 wakiwa na alama 23 katika nafasi ya 7. Klabu inayokamata nafasi ya 6 ni Kino Boys KMC wamecheza mechi 20 wakiwa na alama 25 katika nafasi ya 6. Kwa upande wa klabu inayokamata nafasi ya 5 ni Tanzania Prisons kutokea mkoani Mbeya, ambapo Prisons wamecheza mechi 19 wakiwa na alama 27 katika nafasi ya 5. Kwa upande wa klabu inayokamata nafasi ya 4 ni Coastal Union ya Tanga wanamangu Shiawa, ambapo Coastal wamecheza mechi 19 wakishinda mechi 7, wakidraw mechi 6 na kupoteza mechi 6. Coastal wamefunga mabao 14 na wao kuruhusu mabao 13 wakiwa na alama 27 katika nafasi ya 4. Kwa upande wa klabu inayokamata nafasi ya 3 ni Simba Sports Club kutokea jijini Dar es Salaam, ambapo mnyama Simba amecheza mechi 16. Katika mechi 16 ambazo amecheza, ameshinda mechi 11, akitoa sare michezo mitatu na kupoteza michezo miwili. Mnyama Simba amefunga mabao 32 na wao kuruhusu mabao 16 wakiwa na alama 36 katika nafasi ya 3, ambapo Simba ndio klabu iliyocheza mechi chache kuliko klabu yote ile wakicheza mechi 16. Kwa upande wa klabu inayokamata nafasi ya pili ni Azam Football Club kutokea jijini Dar es Salaam, ambapo Azam wamecheza mechi 20 wakishinda mechi 13, wakitoa sare michezo mitano na kupoteza michezo miwili. Azam wamefunga mabao 45, ndio klabu ambayo imefunga magoli mengi mpaka sasa, wakiruhusu mabao 15 wakiwa na alama 44 katika nafasi ya pili. Kwa upande wa klabu ambayo inakamata nafasi ya kwanza ni Young Africans ama Yanga, bingwa mtetezi wa kombe hili, ambaye amecheza mechi 17 akishinda mechi 15, akitoa sare mchezo mmoja na kupoteza mchezo mmoja. Young Africans wamefunga mabao 42 na wao kuruhusu bao 9 wakiwa na alama 46 katika nafasi ya kwanza ya msimamo wa ligi kuu soka Tanzania bara almaarufu kama NBC. Kwa hiyo huo ndio msimamo kwa jinsi ambavyo unaakisi. Ukiangalia tofauti ya alama ambazo Yanga yuko nazo na Simba kwa sasa ni alama 10, lakini Yanga amemzidi Simba mchezo mmoja. Hebu naona nafasi ya kwenda eneo la comment kwa jinsi msimamo unavyoakisi, ni nani ambaye atakwenda kuibuka bingwa msimu huu.